Majambazi wa CCM wamekutana kusherehekea kwenye mkoa wa Mara miaka 45 ya wizi. Okay, si maneno yangu, lakini kama unavyoweza ukaona hapo kwenye skrini yako kuna mtu mmoja ameweka na ametweet kwenye nini yake ya Twitter, na huyu ni mtu ambaye ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kama inavyosomeka hapo kuwa kuna kikundi cha wezi kimekutana Mara kusherehekea miaka 45 ya wizi, kwa maana kwamba CCM ndio wezi. Kwa hiyo hili jambo nataka niliongelee kidogo hapa ili uweze kuelewa, uweze kulijua vizuri zaidi ni nini hasa nataka kukiongelea. Lakini kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe na ni mwalimu wa neno la Mungu. Bila shaka kuna mtu ataanza kujiuliza hapo kuwa imekuwaje mwalimu wa neno la Mungu ameanza kujiingiza kwenye siasa. Kimsingi ndugu yangu, nikwambie ukweli, maisha yote tunayoishi ni maisha yako yanahusiana na siasa. Yaani ukatae ukubali, anyway ni maisha yanahusiana kabisa na siasa. Kwa hiyo naomba kwanza hapa tuweze kuelewana. Lakini naomba niweke msimamo wangu. Msimamo wangu mimi sio mwanachama wa chama chochote kile. Huo ndio msimamo wangu. Na hapa tunakuwa tunaongea mambo yanayohusiana na ukuu wa Mwafrika na kuijenga Afrika yetu. Kwa hiyo lazima tuweze kuleta ufafanuzi dhidi ya kitu chochote ambacho kinakuwa kimeongelewa. Naomba uweze kuelewa vizuri zaidi. Na ninajua wana IBM Channel ni watu makini sana katika kufuatilia na katika kujua mambo. Kwa hiyo naomba hilo liweze kueleweka. Mimi sio mwanachama wa chama chochote. Ndio maana unaona hata hapa nimevaa kawaida, sijavaa kama chama chochote kinachoweza kuvaa. Lakini ninaomba sasa kuanza kuangalia, kwa sababu tunajua katika nchi yetu ya Tanzania, hii nchi ya Tanzania hii imekuwa na vyama vingi vya kisiasa. Kuna chama tawala ambacho kimekuwa kimetawala tangu nchi ilipokuwa imepata uhuru mpaka hapa hivi sasa tunavyoongea, na hiki chama basi kuanzia mwaka 1992 kulifanyika law amendment ya kutambua uwepo wa vyama vingi katika nchi ya Tanzania, na mwaka 1995 ndipo tulipoingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Kwa hiyo hilo naomba liweze kueleweka vizuri zaidi. Lakini tangu kule mwanzo Mwalimu Nyerere ameongoza miaka 24 mpaka alipokuja kumwachia Mzee Mwinyi mwaka 1985, ambapo Mwinyi alikuja akachaguliwa, lakini kura zilikuwa zinapigwa ni mtu na kivuli. Kwa nini? Kwa sababu mfumo ulikuwa ni wa chama kimoja, monoparty. Lakini mwaka 1992 kama nilivyosema, ndipo ambapo katiba sasa ikaja, kuna vifungu vya sheria ndani ya katiba vikaja kubadilishwa kuwa sasa tutambue mfumo wa vyama vingi kwa sababu dunia ndivyo ilivyokuwa inataka, na baada ya hapo tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini hapa sasa umeona kama jinsi ambavyo huyu ni mwanachadema aliye tweet kwenye hiyo Twitter kuwa na huku ana ngazi kubwa tu, kwa sababu ni mtu ambaye ninamfahamu na pia aliwahi kugombea jimbo fulani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa ni jambo ambalo pia ambalo liko. Kwa hiyo inasemekana kuwa sasa hiki ni kikundi cha wezi, maana amesema kuna kikundi cha wezi kimekutana kusherehekea miaka 45 ya wizi. Sasa nirudi sasa kwenye dhana yangu ya ukuu wa Mwafrika. Niache kuongea sasa mambo ya vyama na nini, nirudi kwenye dhana ya ukuu wa Mwafrika. Tunatakiwa tuelewe kitu kimoja kuwa waliotuletea vyama walituletea wakiintroduce kuwa ni demokrasia, mfumo wa vyama vingi. Waliintroduce kuwa ni demokrasia na nchi lazima iwe kidemokrasia. Kwa hiyo walipotuletea, ukumbuke mfumo huu haukuwa ni mfumo unaotufavor sisi, ulikuwa ni mfumo kwa ajili yao waliotuletea wakoloni, ambao hawa walipouleta huu mfumo Afrika, kwa sababu siku zote naongeaga hapa, tulikuwa na mifumo yetu ya uongozi, kwa sababu mimi kama mimi si muumini wa vyama vingi, mimi ni muumini wa chama kimoja kitakachosimama, ambacho ndicho kitakachounda serikali, na serikali hii itakapoundwa iweze kuleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu serikali yoyote, azma ya serikali yoyote au lengo la serikali yoyote ni kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi.
Lakini leo unaweza ukaona mfano hapa, hii maana yake iko yote hii ni kwa nini? Kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa kinaona CCM ni chama cha wizi, ambacho ndio maana huyu ametwiti kabisa kwa ujasiri kabisa kuwa miaka kuna kikundi cha wezi kabisa hivyo amewaita wezi. Kuna kikundi cha wezi kimekutana miaka kusherehekea miaka 45 ya wizi. Sasa naomba niongee mimi msimamo wangu, mimi kama mimi na hata ukitaka kupinga ni wewe, ni wewe. Huu ni msimamo wangu mimi, kwa sababu kila mmoja ana msimamo wake. Lakini kwa namna tunavyoona Afrika yetu inakoelekea, mfumo wa vyama vingi umeletwa kuja kutuvuruga. Na waambieni ukweli, mfumo wa vyama vingi umeletwa kuja kutuvuruga. Na nitakwambia na mifano kabisa, kwa sababu demokrasia ya kweli sio kuwa na utitiri wa vyama. Alafu vyama hivi vinakuwa ni vingi kiasi kwamba sasa tunaanza sasa ndo matokeo yake ndio hayo. Lakini kwa mimi kama mimi, nitoe mimi msimamo wangu, it is better CCM ikaendelea kuwa madarakani. Mtu mmoja ataanza kusema mbona umeanza kuipigia debe CCM? No, nimesema mimi sio wa chama chochote, lakini ninachotaka kukiongea ni katika ile dhana ya ukuu wa Mwafrika. Na nakwambia kuwa it is better CCM ikaendelea kukaa madarakani, lakini usiniambie kuwa watu wa Chadema waje wakae madarakani. Hicho ni kitu mimi nitakikataa. Yaani kukaa madarakani hivi kushika nchi, yani kwa ndo hiyo hicho chama sasa kiweze kuunda na kuweka muundo wa nchi kama nchi. Hiyo mimi ninaikataa. Ninaikataa nina maana, ninaikataa nina sababu. Na sababu hizi lazima uweze kuzisikiliza. Na ninajua kwa sababu kuna wenzangu wana Chadema, kuna wenzangu wana CCM na kuna wenzangu wa vyama vingine pia. Lakini ni kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa sababu unajua Mungu alivyotuweka, ametuweka kwa namna hii. Kuna mmoja atakuwa ni namba 1 na kuna mwingine atakuwa ni namba 2. Chadema walichopewa ndani ya nchi hii, kitu ambacho ni cha muhimu sana, na sisemi wasiwepo, nasema wawepo kabisa na bungeni kabisa waingie. Ni tofauti na sasa hivi, unajua bunge letu yani ni CCM wote, kasoro wale wabunge ambao na wenyewe watu walikuwa wanawalalamikia kuwa hawana chama, kwa sababu kwa mujibu wa chama chao ni kama walikwisha kufanyaje, walikwisha kuondolewa wale wa viti maalum walioko. Okay, tuachane na hayo kwa sababu sio hayo ninayotaka kuyaongelea, lakini ninachokiongea kuwa okay, hata tukipata wabunge wa Chadema ndani ya bunge la Tanzania it's okay. Kwa nini? Kwa sababu wao wamepewa kuaddress matatizo ya watu na kuyaleta wapi? Na kuyaleta kwa yani kuipelekea serikali, alafu serikali iangalie namna ya kudili na hayo matatizo. Lakini ukiniambia wakae pale washike nchi, mimi ninaongea hapa, hiyo mimi ninaikataa. It is better CCM wakaendelea kuwepo madarakani, kwa sababu naomba nikuambie kitu kimoja. Mtu anaweza akaongea akapiga kelele ni kwa sababu kuna amani. Unielewe tu. Mtu anaweza akaongea akapiga kelele akaweza kuandika kama hivi huyu alivyoandika kuwa eti sijui kikundi cha wezi kimekutana mara kusherehekea miaka 45 ya wizi, ni kwa sababu kuna amani. Sawa, tunasema anayeleta amani ni Mungu, si ndio? Lakini amani hii lazima hapa kuna serikali, na hii serikali ndio inayosimamia amani. Na nitaongea wazi kabisa leo, nataka unielewe vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ninataka wote tuweze kuelewa. Kuna wakati fulani tuliwahi kusikia hawa ndugu zetu wa Chadema wakiwa wanasema hii nchi ili haki ipatikane bora damu imwagike. Kauli kama hii, nenda ukawaulize ndugu zetu Kongo kule maeneo ambayo wanapigana vita, wakuambie hasara ya vita na wakuambie uchungu wa vita. Leo mtu wa namna hii anayesema kwamba mpaka damu imwagike ndio kuwe na utulivu, that is not true. Naomba nikuambie tu kweli, sio kweli. Unisikilize, usiondoke hapo. Usiondoke, baki hapo hapo, utanielewa vizuri zaidi. Yawezekana unielewi kwa sababu ya itikadi ya chama chako, lakini mimi ninachoangalia, naangalia zaidi ya itikadi ya chama, siangalii chama kama chama tu. Ndio maana nakwambia it is better CCM iendelee kubaki pale. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao wanatuambia vitu vya namna hii. Okay, turudi nyuma kidogo. Mnakumbuka kulikuwa mtakumbuka vizuri ndugu zanguni, kulikuwa wakati wa utawala wa Rais Kikwete, kulikuwa na mgogoro uliokuwa umejitokeza kati ya Tanzania na Malawi wakati ule wa Rais Joyce Banda akiwa ndo rais pale Malawi.
Ule mgogoro ulipokuwa umejitokeza hatukujua, kwa sababu ukiangalia kwa ramani Tanzania, amini Malawi ni kanchi kadogo, alafu ukiangalia Tanzania ni nchi kubwa, lakini ukiangalia kijeshi pia Tanzania ina jeshi bora kuliko Malawi. Sasa huyu mama anapata wapi ujasiri huyu wa kusema nitaenda twende tupigane na Tanzania wakati anajua kabisa Tanzania ni nchi kubwa kuliko hii Malawi? Yani anapata wapi ujasiri? Hatukujua. Tukajua hapa inawezekana kuna mataifa yaliyoko nyuma ya huyu mama ili waje kupigana na nini? Waje kupigana na Tanzania. Lakini tunashukuru kwa busara za Rais Kikwete wakati ule mstaafu, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambaye alienda kukaa mezani na yule mama, wakakaa kuyaongea, na mambo yale yalipoongelewa vita havikuwepo. Ndugu zangu, ni vita visikie kwa jirani, vita visikie kwa wengine. Usiombe vikaja kwako. Usidhani kuwa ndugu zetu wanaotoka Afrika wamekimbia vita kuelekea kule Ulaya, usidhani wanapenda kukaa kule. No, ni kwa sababu nchi zao hazijatulia. Nenda kawaulize ndugu zetu wa Rwanda yale mauaji ya kimbali mwaka 1994. Nenda ukaulize uone. Mimi niliwahi kupata mtu mmoja alikuwa anashuhudia ambaye alipona chupuchupu kwenye yale mauaji, na ulikuwa unanunua kifo. Yaani ukitaka kufa kifo cha starehe unanunua, yani unanunua, unalipa pesa kununua risasi wakati ule wanapigana vile vita. Yaani kifo ulichokuwa unakufa ni kifo cha mateso. Samahani, naomba nielezee tu ili nikuambie uchungu wa vita, alafu uweze kuelewa ni nini hasa ninachokiongea na ninachomaanisha ninaposema it is better CCM iendelee kubaki madarakani. Yaani wabunge hawa wa Chadema huku Chadema wapewe ubunge, waingie serikalini mle kweli, wanaamsha amsha kweli, yani unaona mle mmechangamka, lakini pale juu akae CCM. Nawaambia ukweli kwa sababu mimi mtu anayesema kuwa it is better tukaingia msituni kwenda kupigana ili kuwe na adabu, ndugu yangu, haujui gharama ya vita iko namna gani. Ni kwa sababu haujui. Kwa sababu hiki chama ndio kimeongoza miaka hii yote na tumeendelea kuwa na amani. Jambo la msingi, kwa sababu tunachokiangalia, angalia, tatizo sio chama. Labda tatizo liwe ni mtu. Ndio niseme hivyo, labda tatizo liwe ni mtu, lakini tatizo sio chama, kwa sababu kwani haya maendeleo yote tulionayo hapa Tanzania kuna chama gani kimekaa? Na kuna watu fulani nilikuwa nashangaa, ni mtu wa Chadema anajaribu kulinganisha Magufuli na Mama Samia. Sasa ungeweza kudhani kwamba labda Magufuli alikuwa ni wa Chadema alafu Mama Samia ni wa CCM. Lakini ukimuuliza kwani Magufuli alikuwa wa wapi? Akwambia wa CCM. Na Mama Samia ni wa wapi? Ni wa CCM. Sasa unawezaje kuwalinganisha? Kwa sababu utendaji kazi, kila mtu ana utendaji kazi wa aina yake. Nirudi Rwanda kidogo, naona nina mambo mengi na nataka niyaongee kwa haraka ili nisikuchoshe. Nirudi Rwanda kidogo. Sasa rafiki yangu mmoja aliyepona kwenye ile vita ya kimbali ya mwaka 1994 Rwanda, alikuwa mdogo kipindi hicho. Familia yake waliambiwa kuwa ebu chagueni kifo gani mnataka kufa. Huyu bwana yeye kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye fedha zake akaamua kununua risasi, yani kaka yake na huyu aliyekuwa ananisimulia, maana huyu alichoropoka wakati pale ule mtifuano pale alichoropoka, ndio akakimbilia akaja hizi kambi za huku kwetu huku Tanzania, wale wakimbizi waliokuja huku Tanzania. Kwa hiyo yupo. Kwa hiyo akawa ananiambia sasa, kaka yake aliamua kununua risasi ya kwake, akanunua risasi ya mama yake na ya baba yake, ili wao wapigwe risasi, kifo wanachotakiwa kufa wafe kwa kupigwa risasi. Lakini wale jamaa wakachukua hela, alafu wakawaambia wajinga wakubwa ninyi, nani awauzie risasi? Wakaanza kuwacharanga na mapanga. Ndio huyu kijana akakimbia, ndio aliyekuwa ananisimulia. Lakini akawa ananiambia alishuhudia kitu kimoja cha ajabu, mpaka akiongea unaona machozi yanamtoka. Hasa alishuhudia kitu kimoja cha ajabu, mti umechongwa, alafu akachukuliwa mwanamke mmoja, mti ukaingizwa sehemu za asili, unasukumwa uje utokee huku juu. Ndio vita ambavyo hawa watu wa Chadema wanatuambia hii nchi bora tupigane ili kuwe na amani. Sijui amani hii iliyoko, nafikiri sijui hawajatosheka nayo, sijui hawajashiba hii amani, ndio mtu akwambia bora kuwe na vita ili tuingie nini. No, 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 no. Hiyo mimi ninaikataa. Hiyo mimi ninaikataa. Ndio maana nimekuambia mimi siko kwenye mlengo wa chama chochote. Lakini kuniambia au mtu kusema kuwa kikundi cha wezi kimekutana kusherehekea miaka 45 ya wizi, Hainiingii akilini, kwa sababu lete sera, ukileta sera watu watakuelewa. Achana na mambo ya kwanza kukashifu na nini na hivyo na hivyo na hivyo, ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa sio vitu vizuri. Na nakumbuka hata Magufuli alipokuwa ameanza kazi mwaka 2017, nilipoanza kuongea habari za Magufuli, kuna watu waliniambia kuwa wewe umelipwa na CCM ili umuongelee Magufuli, lakini mpaka Magufuli ameondoka, mimi hakuna CCM yeyote aliyewahi kuja kwangu mimi akaniambia chukua hii hela nenda ukaongee. Huo utakuwa ni unafiki. Mimi ninaongea kwenye dhana ya ukuu wa Mwafrika, ndicho nachokiongelea. Kwa hiyo huu mrundikano wa vyama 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 vingi ni mrundikano ambao uko kwa ajili ya awali, huku tukiendelea kutifuana, wao waendelee kutuangalia na waendelee kuja kunyonya rasilimali zetu wapi? Huku Afrika. Hili ni jambo ambalo nilitaka uweze kulielewa. Lakini mtu mmoja atakaa aulize kwamba mbona Marekani wanapokezana Republican, Democratic, Democratic, Republican. Kwa nini mbona huku kwetu mnakataa? Tunakataa kwa sababu ya mfumo tulionao huku kwetu. Naomba uelewe hiki kitu. Huku tunakataa, tunasema CCM iendelee kuendelea huko, kuendelea kuongoza, ni kwa sababu ya mfumo tulionao. Nchi kama nchi haina sera ambayo sera hii kuwa sasa hii aingie yeyote awe ni wa chama chochote, hii sera hii ndio tutakayoenda nayo. Hatuna hiyo. Hiyo hatuna, nchi kama nchi. Kwa hiyo maono yanakuwa ni maono ya mtu. Ndio hiki kitu ambacho Mheshimiwa Josephat Gwajima, Bishop Gwajima alikuwa anakipigia kelele bungeni kuwa nchi kama nchi tuje sasa na mpango kuwa sisi tunataka ndani ya miaka 100 kipaumbele chetu kitakuwa ni hiki hapa. Lakini mbali na hapo, kila mtu anakuja na maono yake. Umeona, amekuja Kikwete, amekuja na maono yake, akaenda akaenda mpaka amemaliza nini muda wake. Amekuja Magufuli naye amekuja na maono yake tofauti. Ukiangalia haya unaona kama mbona kama yanapingana na ya huyu mtangulizi aliye imeenda imeenda mpaka alipoondoka duniani. Amekuja rais tuliye naye, naye amekuja na maono yake ambayo ukiangalia mengine unaona mbona kama yanapingana na ya huyu mtangulizi wake aliye nini. Lakini yote kwa yote, wote wana nia moja ya kujenga nchi ili iweze kwenda, ila kila mtu anaamini katika method alionayo, katika njia yake alionayo. Ndio maana nakuambia hivi, it is better CCM ikaendelea kubaki madarakani kwa sababu hata tumeona, naomba niongee uwazi, hata tumeona namna ambavyo nchi sasa inafanyaje, nchi inaenda na maendeleo tunayaona, hata kama tunaenda kwa spidi ya kinyonga, lakini angalau maendeleo yanaonekana. Lakini kitu kimoja ambacho mimi ninakikataa kuwa Chadema wasikae pale juu ni kitu kimoja tu. Kwanza, unakumbuka wakati wa Mheshimiwa Kikwete namna alivyokuwa anatukanwa. Alitukanwa sana Kikwete, nafikiri mnakumbuka, hana maamuzi, anachekacheka kama mwanamke na nini. Mpaka Kikwete mwenyewe akasema inauma, lakini utafanyaje? Ndio hivyo, itabidi uangalie tu, kwa sababu huyu alikuwa ni kiongozi na niseme ni kiongozi bora ambaye anaweza, maana uongozi unajua ni kama gunia ambalo mtu anaweza akajifutia matope vyovyote vile. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo Kikwete aliyokuwa ameyafanya na mambo haya aliyokuwa ameyaanzisha ambayo Magufuli akaja akaendelea nayo. Mfano, nikwambie mfano mmoja ni daraja la Kigamboni, daraja la Kilombero, daraja la Umoja, daraja la Malagarasi, chuo kikuu cha Dodoma, hospitali ya Mloganzila, GNIA, Terminal 3, kuna DART yale mabasi ya mwendo kasi, kuna sekondari za kata nchi nzima, kila kata ina shule. Unakumbuka ndio kitu, na wazazi wanajua kabisa kuwa kuna shule za kata ambazo angalau kama umeshindwa kumpeleka mtoto wako kule private, utampeleka hii ya kata na mtoto atasoma, ataendelea vizuri. Lakini miradi mikubwa, mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ambao maji yatoka Ziwa Victoria na kwenda huku hapa kanda ya kati Dodoma huku na vitu kama hivyo, Songwe Airport, Kigoma Airport, Tabora Airport, umeme wa REA, Benjamin Mkapa Hospital Dodoma, chuo kikuu cha Nelson Mandela Arusha. Lakini kulikuwa na Dangote Industry, bomba la gesi Mtwara, Dar, Kinyerezi 1 na 2, hospitali ya moyo Moi. Nchi nzima kuunganishwa kwa barabara za lami zaidi ya kilomita 14,000 zilijengwa wakati wa utawala wa Kikwete, na alikuwa anaamini, anasema naamini mishipa ya damu ya uchumi ni barabara, ilikuwa na barabara nzuri. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo alivifanya, lakini pamoja na haya yote bado watu wa Chadema walikuwa wanampinga. Okay, sawa, tunasema ndio kazi ya mpinzani, lakini kazi ya mpinzani kupinga kila kitu, hilo na lenyewe lilikuwa ni Jambo la namna yake, lilikuwa ni jambo mimi nilishindwa kulielewa pia. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hii, lakini naomba nikukumbushe baadhi ya kauli za hawa watu wa Chadema ambao walikuwa wanaongea wakati wa Kikwete. Hizi ni kauli za wakati wa Kikwete walivyokuwa wanampinga. Kwanza mmoja alisema hivi, John Mnyika alisema tunataka rais asiyeangalia sura ya mtu, alikiwa Kilombero 2012. Lakini mchungaji Msigwa akiwa Mbeya alisema tunataka rais mkali asiyechekacheka na mtu, kwa sababu ukumbuke nimekuambia walikuwa wanamsema mzee Kikwete kuwa ni mtu wa kuchekacheka, lakini wakasema Freeman Mbowe alisema hivi, tunataka rais asiyesafiri safiri nje. Umeona, kwa sababu sasa kila mtu, nimesema hapa, kila mtu ana nini, ana maono yake, kwa sababu maono ya Magufuli ilikuwa yeye ni kujenga hapa Tanzania, safari za nje tuma watu wengine, lakini maono ya Rais Kikwete ilikuwa yeye kwenda nje kwa ajili ya kuweka ushirikiano wa kimataifa, yani diplomasia, tuwe na diplomasi nzuri kati ya nchi ya Tanzania na mataifa mengine. Lakini msimamo wa Magufuli ulikuwa ni tofauti, yeye alitaka tujenge zaidi, hebu tuachane nayo, kama ni kwenda huko waende wengine. Ndipo hapa ikaja kauli ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa Dar alisema nchi hii inahitaji rais dikteta na si vinginevyo. Lakini Freeman Mbowe tena Tandahimba alisema tunataka rais ambaye atakuwa anakusanya kodi. Kumbuka haya maneno. Lakini kuna mbunge wa viti maalum wa Chadema alisema tunataka rais atakayesimamia elimu ya Tanzania. Lakini Godbless Lema akiwa Mbeya alisema tunataka rais ambaye atarudisha nidhamu serikalini. Lakini Mheshimiwa Heche, John Heche akiwa Tarime alisema nchi hii inataka rais atakayewafunga jela mafisadi. Lakini mchungaji Msigwa tena alisema tunataka rais atakayelinda mali asili zetu akiwa bungeni 2014. Lakini Mheshimiwa Selasini akiwa Rombo alisema nchi hii inataka rais atakayekuwa na maamuzi magumu. Lakini angalia kama hizi kumbukumbu zetu ziko sawa. Haya yote alipokuja Magufuli aliyafanya, lakini bado waliendelea kumpiga vita. Nafikiri ndugu zangu ni mnakumbuka vizuri. Je, tutawapa nchi watu wa namna hii? Kumbuka ni John Heche huyu mbunge wa Tarime kwa sasa, sio mbunge kwa sasa kwa sababu hakushinda kwenye uchaguzi wa 2020 hakushinda. Alisema kuwa hii nchi, maana tulikuwa na ndege moja, alisema hii nchi tunahitaji ndege, shirika la ndege lifufuliwe. Na baada ya Magufuli kuingia kwanza kununua ndege zile ziliponunuliwa, waliokuwa wanaanza, yani mwanasheria Tundu Lissu ndio aliyeenda kuzuia ndege Canada isije huku, kwa sababu unakaa unashangaa, ni vitu vya namna hii. Sasa swali langu, na haya mambo yote Magufuli alikuja akayafanya, na baada ya kuyafanya hawa hawa wakainuka tena kuanza kupinga kuwa hivi unavyofanya sio kweli, hatukuhitaji elimu ya haraka, kwa sababu Magufuli alipoingia kwa sababu kumbuka kuna mbunge nimekusomea hapa aliyekuwa amesema kuwa tunahitaji rais atakayesimamia elimu yetu, lakini Magufuli alipoingia akatangaza kuwa darasa la kwanza mpaka form 4 elimu ni bure. Alipotangaza hivyo akasema hatukuhitaji kwa haraka hivi. Yani ni watu wasiokuwa na msimamo. Kifupi mimi nawachukulia Chadema kuwa ni watu wasiokuwa na msimamo. Mtu asiyekuwa na msimamo utampaje nchi? Mtu asiyekuwa na msimamo utamkabidhi vipi mamlaka makubwa kama ya urais? Mtu asiyekuwa na msimamo, leo anaongea hivi, kesho anapinga. Leo alisema hiki, kesho anapinga. Maana haya yote walioyaongea, alikuja Magufuli ambaye alikuwa ni wa staili hiyo, na ametokea wapi? Ametokea CCM. Ni wa staili hiyo, yote walioyaongea. Baadaye wao wenyewe wakaanza kumpinga, wao huyu ni dikteta. Kumbuka wao wenyewe walisema hii nchi inahitaji mtu ambaye ni dikteta. Kwa nini? Kwa sababu walimuona mzee Kikwete kama sio dikteta. Na mzee Kikwete unajua yule ni kiongozi, na labda niseme hivyo ni kiongozi. Kiongozi, unajua kiongozi hataki mtu aonewe, kiongozi atataka watu waongee. Kiongozi mtu akija kushtaki, bwana mimi nimeonewa, kiongozi atasema hebu muite na yule, ataunda tume. Yani ndio sifa za kiongozi. Lakini Magufuli alipokuja alikuwa na nisemeje, naongeaga hapa kuwa alikuwa na ubaba. Ubaba, yani baba anaaminigi yuko sawa hata kama amekosea, lakini anakuambia we ni mtoto, mimi ndo nimezaliwa kabla yako. Sasa katika uongozi Magufuli usingeweza kumweka kuwa kiongozi. No, ye alikuwa na ubaba ambaye anaamini anataka mambo yote yaende sawa, na sifa ya baba ni dikteta. Umeona? Yaani amekuambia mtoto sitaki sitaki. Hata kama una pointi za kujieleza kuwa hata kama una haki, lakini akikwambia sitaki ndio amekataa hivyo.
Ndivyo hivyo. Kwa hiyo wakamuona Mheshimiwa Kikwete kama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa sio kiongozi bora wa kuweza kusimamia nchi. Sasa alipokuja huyu naye Tingatinga, kwa sababu hii hata Kikwete mwenyewe alisema, mlisema mimi ni mpole, sasa nimewaletea hiki chuma hiki. Matokeo yake yakawa ni hayo. Kwa hiyo ndio maana naongea hapa ndugu zanguni. Sasa demokrasia ya kweli ni nini? Demokrasia ya kweli ni maendeleo kwa wananchi wako. Demokrasia ya kweli ilikuwa Libya. Libya ambako watu umeme ulikuwa bure, maji yalikuwa bure, kwa sababu ya Gaddafi ameweza kusimamia zile rasilimali. Ndio ilikuwa demokrasia ya kweli, kwa sababu na pale Libya hapakuwa na utitiri wa vyama vya siasa. No, alikuwa ni mtu mmoja ameongoza hiyo miaka 40 yote mpaka walipokuja kumuua hawa nini wazungu, kwa sababu waliona sasa huyu amefika mahali hajatosheka tu kuwatendea mema wananchi wake, anataka Afrika yote aitendee mema. Wakaona huyu sasa jambo la msingi ni kumnyonga. Ndio maana Gaddafi alisema kuwa kama mnadhani wazungu wanawapenda kuliko mimi, waruhusuni waniue, alafu muone watakachowafanya. Leo hii Libya imegawanyika vipande hivi vinne. Vipande vinne imegawanyika, nchi haikaliki tena. Lakini hakukuwa na utitiri wa vyama vingi pale, ni huyo huyo mtu mmoja. Twende Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni chama kimoja tu, WPK, Workers Party, ndicho kinachoongoza nchi tangu miaka hiyo mpaka leo hii tunavyoongea, na maendeleo ya Korea Kaskazini wote tunayaona. Mtu anaweza na kuna uongo huu wa hawa watu wa IMF na World Bank wanaosema na mashirika mengine yanayosema kuwa watu wa Korea Kaskazini ni masikini sana au Korea Kaskazini ni masikini. Naomba nikuulize kitu kimoja, masikini gani anayeweza kutengeneza bomu linalotoka nchi moja kwenda kutoka bara moja kwenda bara lingine? ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Ni masikini gani anaweza kufanya hivi? Tunaambiwa nchi za Afrika ni masikini. Hakuna Afrika mtu nchi iliyotengeneza bomu nikaintroduce kwamba hili bomu naweza nikapiga nchi nyingine. Tunajua kweli huku ni masikini, lakini hizo ni propaganda za. Lakini pale kuna chama hiki kimoja tu peke yake. Haya, twende China. China imepiga hatua. Kuna vyama vingapi vya siasa China? Ni kimoja tu cha kikomunisti. Na hicho chama cha kikomunisti ndicho kinachoongoza China mpaka hivi leo. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wana mikakati. Kwa katika kumalizia, kama nilivyosema mwanzo, kwa mtu mwingine anasema mbona Marekani Democratic Republican wanaingia? Ni kwa sababu wao wana mipango mikakati ya nchi yao. Na ndio maana unaona kila kiongozi anayeingia hawezi kudemand new constitution. Kwa nini? Kwa sababu wameweka vipaumbele kwa kiongozi yeyote atakayeingia. Sera ya kwanza ya Marekani ili kiongozi aweze kuingia na kupata pale kura, awe ni Republican awe ni Democratic, sera namba moja ni ulinzi wa Marekani ndani na nje ya nchi ya Marekani, ndio sera namba moja. Kwa hiyo kuanzia, kwa nini? Kwa sababu huo ndio mkakati wao ambao wao wameuweka. Wanajua tuna maadui wengi, lakini lazima tuweze kuimarisha sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Ndio maana mimi nikasema okay, lazima nije niongee mambo haya kuwa it is better CCM iendelee kuwepo tu, iendelee kuwepo. Nafikiri unanielewa. Ila tu watu ndani ya CCM ambao watakuwa ni wabaya, hawa ndio wa kuwatoa. Lakini chama kama chama kiendelee kuwepo. Yaani mimi hata tungesema tuwe na chama hicho hicho kimoja, mimi poa tu. Kwa nini? Kwa sababu demokrasia, ndugu zanguni, imeletwa na wakoloni kuja kutugawa katika makundi. Tukishagawanyika katika makundi, ni rahisi wao kuingia, kwa sababu wamekuja na mfumo mpya wa divide and rule, wagawe na watawale. Nakushukuru sana kwa kunifuatilia. Msimamo wangu, mimi sio mwanachama wa chama chochote, lakini Chadema kuja kushika nchi, rais atoke Chadema akashike nchi ya Tanzania, mimi hilo nimelikataa. Kuna mmoja hapa mnaona alikuja hata hapa 2020 akaja kugombania urais hapa, lakini kuishi kwake ni nje. Swali tunalojiuliza, ukishika nchi utawarudishia nini wale waliokufadhili kule nje? Swali la kujiuliza. Afrika ni ya kwetu, lazima tuipiganie. Asante sana, nakushukuru.